Natokea shehia ya Bumbwini Mafufuni, katika kikundi cha Maskini Naye Mtu ambacho kimewezeshwa na TAMWA mpaka sasa, na ndo wenyewe na ndo walezi kabisa. Najishughulisha na utengenezaji wa maksi. Maksi zetu ni hizi kama mnavyoziona, ambazo zina layer tatu na ni za ubora kabisa. Hali ya biashara kuhusiana na hizi maksi kwa sasa imekuwa ni ngumu kidogo kwa kupatikana kwa vifaa. Mfano kama mipira imekuwa ni ngumu kupatikana, kwa hiyo imetubidi tutumie hizi nyuzi ili kuhakikisha maksi zetu zinakuwa zina ubora zaidi. Na kwa vile mipira haipatikani, kwa hiyo imetubidi tutumie hivi. Kwa changamoto zipo hususan hasa kwa sisi watengenezaji wa hizi maksi, ni kwamba vifaa vinakuwa vigumu kupatikana, kama hasa kwa rangi kitambaa pia tunachotumia kinapendeza zaidi kutumia hii rangi ya blue bahar, lakini sasa imekuwa kwa vile watu wengi wanaipenda hii kwa kuitumia, kwa hiyo imekuwa hata hii rangi hii ambayo inapendezesha zaidi, ambayo hata mtu yeyote ambaye ataiangalia atapenda. Kwa hiyo imekuwa rangi hii pia haipatikani, alafu mipira pia haipatikani. Kwa hiyo imetubidi tutumie kanda ili kwa kuondosha tatizo la kupatikana kwa mipira. Hali ya soko kwa sasa tunashukuru kwa sababu TAMWA Zanzibar wameamua kutusapoti hili jambo na wametuwezesha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hizi ni maksi kama mnavyoziona, ni maksi zenye idadi kubwa, kwa hiyo zimetukomoa kimaisha, kwa sababu hata soko lao zuri na tumeridhika na kiwango chao cha fedha ambazo wanatupatia kuhusiana na hizi maksi. Wito wangu kwa TAMWA waendelee kutusapoti kama sisi ni wana vikundi wa sehemu tofauti. Kwa hiyo waendelee kutupokea biashara zetu kama ni maksi, kama bidhaa zingine. Kwa hiyo waendelee kutusapoti ili waweze kutukwamua kimaisha sisi wajasiriamali wadogo wadogo.
Kutoka shehia ya Mafufuni, Bumbwini Kiongwe. Kikundi ni mwenyekiti wa Tustiriane Bumbwini Kiongwe. Tunatengeza sabuni ya maji na tumewezeshwa na TAMWA Mina Milele. Tunatengeza sabuni ya maji ya vipande kama hii unayoiona hapa. Hii tunamimina kwenye chupa kama ile pale kwa kutafuta nini hii ya nyumbani, mahitaji ya nyumbani. Lakini vile vile tunao kwenye pira, madumu, vidumu vidogo kwenye chupa nyingine ndogo ndogo pia tunazo. Tunatengeneza kwa sabuni za maji kwa mahitaji kutokana na maradhi haya yaliyowepo. Changamoto tunazozipata kutokana na maradhi ya korona ni vifungashio, vihitaji mengine kama vya kutumia kujikinga na maradhi ya korona. Wa biashara na changamoto tunazozipata kutokana na uuzaji wa biashara ni vile kuwa kama inakuwa chupa inakuwa zinamaliza na si mpaka tuzifuatie mjini. Hii ndio changamoto tunakuwa tunaipata kutokana na uuzaji wa biashara, kutokana kwetu ni mbali.
Nimekuja hapa kwa mjasiriamali wetu Bi Hidaya kuja kukagua ubora wa maski zake na tumeridhika. Tumemwona anafuata masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya na WHO standard. Anatumia 3 layers za kitambaa kitambaa mbele na nyuma, na kati anaweka canvas. Pia tumemwona yeye mwenyewe kama mzalishaji anavaa maski kuzuia hewa yake kupumua kuingia kwenye zile anazozitengeneza, na anavaa glavu ili kukinga bakteria kutoka mikononi mwake kuingia kwenye kitambaa. Na pia anajitahidi, tumeona pia neighbor zake pia wanakuja wananunua, kwa hiyo inamsaidia yeye mwenyewe kupata kipato. Na pia sisi kama TAMWA tunanunua pia hizi maski kutoka kwao, kwa hiyo tumeridhika na ubora wa maski anazitengeneza.